Hapa sasa hivi nataka tuzungumze na mshirika mmoja ambaye yeye atakwenda kusema yale aliyonayo na yatasemwa tu wazi wazi, hatutaficha hata kitu kimoja. Yani ni unajua mwili wa Kristo uko tu wazi, yani vitu vyake vinakuwa tu wazi. Kuna mtu mmoja alitupigia simu akatuambia, sasa mbona mnauchafua mwili wa Kristo, kwa nini mnafanya hivyo? Akasema no, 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 no. Alisema hivi, kinachosemewa chini kitasemwa juu, si ndio? Kwa hiyo hivi tunasema tu wazi, watoto wa Mungu wanasemaga tu wazi wazi. Karibu ndugu yangu.
Asante, nashukuru sana.
Ndio.
Nashukuru sana.
Ya, nimefurahi bwana kukuona bwana katika kipindi hichi bora.
Asante sana. Nashukuru.
Sijawahi kukufahamu ila nilipokuona tu nikafurahi tu kukuona, kwa sababu kumbe Mungu alikuumba wewe mtu kabisa.
Yeah. Yes. Mm. Mm.
Alo.
Mm.
Karibu sana bwana.
Nashukuru sana.
Wengi wanaotazama wangependa kujua we ni nani, unatoka wapi, vitu kama hivyo.
Ya, mimi naitwa Ezekia Anos Kalonge, natoka Mbeya.
Ya, sauti kidogo juu.
Natoka Mbeya. Naitwa Ezekia Anos Kalonge, natokea Mbeya.
Unatokea Mbeya.
Yes.
Okay. Mbeya ndio unapoishi.
Naishi Mbeya.
Aha. We ni Mnyakyusa?
Mimi ni Mndali.
Mndali.
Yes.
Ah, okay, kuna kabila inaitwa Wandali.
Yeah, liko pale.
Native yao ni sehemu gani pale Mbeya?
Wanaishi pembezoni kidogo pale, kuna wilaya moja inaitwa Ileje.
Aha, Ileje.
Yeah, Ileje kule ndo napatikana sana tuko kule.
Aha. Ileje si ndio kule unaenda kama Mbalizi hivi?
Mbalizi, alafu ndani ndani kidogo hapo mpakani na Malawi huko.
Ah. Ah, okay.
Yeah.
Hello. Karibu bwana Ezekiel.
Asante, mimi nashukuru.
Yeah.
Niseme tu kwamba mimi nimekutana na tatizo. Kuna mtu ambaye nilimwamini kama mtumishi wa Mungu.
Kuna mtu ulimwamini kama mtumishi wa Mungu.
Kama mtumishi wa Mungu. Kwa maana kwamba niliamini ataweza kunisaidia shida ambayo nilikuwa nayo.
Okay, ulimwamini kanisani kwako.
Hapana, kama nilivyosema kwamba mimi huwa natumia sana mitandao, kama nilivyosema kwamba nyie au saa ya neema nimeitambua kupitia mitandao.
Mtandao.
Kwa pia na huyu naye nilimtambua huko kwenye mtandao huko.
Kwenye mtandao.
Kwa kile nilichokuwa nakiongelea niliamini kwamba kinaweza kikasaidia shida yangu pia ambayo nilikuwa nayo.
Okay.
Lakini baadaye nilijikuta napoteza kila kitu. Nilijikuta napoteza kila kitu.
Nani huyo?
Huyu mtumishi anajiita bilionea Daniel Shillah. Yuko sana huko kwenye Instagram, YouTube, anapatikana sana huko.
Okay.
Mtumishi wa Mungu Shillah.
Anajiita hivyo.
Una uhakika?
Anajiita hivyo kwamba yeye ni bilionea Shillah, mtumishi wa Mungu.
Unamfahamu Shillah uso kwa uso?
Namfahamu uso kwa uso kwa sababu nimekutana naye. Na pia nimeeleza kile ambacho nilikuwa naamini angeweza kunisaidia.
Ilikuwaje?
Yeah. Kwanza ni kwamba nilikuwa na matatizo mawili ambayo niliamini kana kwamba angeweza kunisaidia. Sasa kwa sababu nilikuwa nina namba zake kupitia huko kwenye mitandao kama nilivyosema, nilimpigia simu.
Kwenye mtandao. Kwa kipindi gani kabla ya kufanya hichi kitendo ambacho ulikifanya unataka kukizungumzia sasa hivi? Ulikuwa umeshamfuatilia kwenye mtandao kwa muda gani?
Nilikuwa nimemfuatilia kwa mtandao kama miezi mitatu hivi.
Miezi mitatu. Na ulikuwa una enjoy huduma zake?
Ni clip moja tu niseme.
Aha.
Ni clip moja tu ambayo nilikuwa nailenga kwa sababu ni kama vile ilikuwa inagusa eneo la shida yangu.
Aha.
Lakini kwingine huko nilikuwa sijaenda kiundani sana.
Okay. Endelea kutokea hapo.
Yeah. Sasa nilimpigia simu. Akapokea simu yangu, nikamweleza mtumishi, mimi nina shida.
Sauti iwe juu kidogo.
Nikampigia simu nikamwelekeza, mtumishi wa Mungu, mimi nina shida.
Ndio.
Naomba unisaidie. Kuna hili na hili, kama nilivyosema kulikuwa na mambo mawili. Akaniambia kwamba yeye yuko Dar es Salaam.
Okay. Na wewe ulikuwa unalijua hilo kwamba yeye yuko Dar es Salaam?
Najua kwamba yuko Dar es Salaam.
Okay.
Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Lakini kesho yake ilikuwa ni kwamba atakuwepo Morogoro.
Okay.
Sikujua, alinieleza yeye hivyo kwamba atakuwepo Morogoro. Kwa hiyo akaona yeye ni vema tukutane Morogoro. Akanambia haina shida, wewe panda gari na mimi tutakutana Morogoro.
Lakini akaniambia tu nimeguswa. Nimeona kwamba wewe ni mtu mzuri.
Yaani hapo hamjakutana.
Hatujakutana. Kwenye simu tu.
Amekuambia ameona kwamba wewe ni mtu mzuri.
Ameona kwamba mimi ni mtu mzuri. Kwa hiyo kuna mambo mengi zaidi tutaweza kuongea nje na hicho ambacho nilikuwa nahitaji kutokea kwake. So nilichukua hatua.
Ameona kwenye nini yani? Darubini.
Sasa kwa sababu shida yangu ilikuwa ni katika hali ya utumishi, kwa hiyo ilikuwa ni katika hali ya rohoni, nilichukulia hivyo.
Mambo ya kiroho. Kwa hiyo ameona katika roho kwamba wewe ni mtu mzuri.
Aliona katika roho.
Okay.
Nilichukulia hivyo kwamba ameona katika roho. Asubuhi nilichukua hatua moja kwa moja, napanda gari kuja Morogoro nikutane na mtumishi wa Mungu.
Morogoro.
Mapema kabisa. Nilimkuta pale Morogoro mida ya jioni, tukakutana. Tukaongea, nikalala pale. Kesho yake
Unakumbuka hoteli ulilala?
hapana, nililala guest, lakini yeye alikuwa kuna hoteli moja hivi iko round about pale.
Okay. Hoteli ya kinamna ya watu wazito.
Watu wazito kidogo iko pale.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikaenda tu guest pembezoni huko, nikaenda nikalala.
Okay.
Kesho yake tulikutana tena.
Okay.
Akanieleza kilichomleta Morogoro, kwamba yeye pamoja na utumishi lakini ameitwa, ameambiwa na Mungu.
Mungu kamwagiza.
Mungu kamwagiza kwamba anatakiwa awe mbunge Kilombero, awe mbunge wa jimbo la Kilombero.
Okay, Mungu kamwambia.
Mungu kamwambia anatakiwa awe mbunge wa jimbo la Kilombero. Kwa pale anafanya utaratibu sasa wa namna ya kuwa mbunge, masuala ya kampeni na nini na nini.
Kwa hiyo hichi chote unakizungumza ilikuwa ni kipindi cha kampeni za vyama.
Kabla ya kampeni. Kabla ya kampeni, yeah.
Kabla ya kampeni.
Hiki ninachokisema ilikuwa kwenye tarehe 16 hivi mwezi wa 8.
Okay. Mwezi wa 8.
Agosti mwezi wa 8. Tarehe 16 hivi.
Okay.
Bunge lilikuwa lishavunjwa hapo.
Oh, bunge lilikuwa lishavunjwa, lakini pia nafikiri kulikuwa na taratibu
Za vyama za kupitisha wagombea.
za watu za watu kupitisha wagombea na nini na nini. Kwa hiyo naye alikuwa mmoja wapo pale.
Okay.
Lakini sasa yeye kwa sababu Mungu alikuwa alimpa agizo kwamba wewe nenda ukawe mbunge Kilombero, hakuwa na namna ya kwamba kuna upinzani. Kwa maelezo yake ilikuwa ni
Moja kwa moja.
Moja kwa moja.
moja kwa moja kwamba naenda kuwa mbunge. So akanambia kwamba kama alivyosema kwenye simu, wakati tunaongea kwenye simu, kwamba wewe nimeonyeshwa ni mtu mzuri kwangu. Kwa hiyo Mungu amenionyesha hivyo kwamba wewe ni mtu mzuri kwangu. Tutafanya kazi pamoja.
Kwa hiyo Mungu amemwonyesha yeye awe mbunge, lakini Mungu amemwonyesha pia na wewe ni mtu mzuri.
Mambo mawili.
Yes, ni mtu mzuri kwake.
Okay, very good.
Kwa sababu katika utu mzuri kwake mimi nitakuwa campaign manager wake.
Hiyo nani Mungu alimuonyesha?
Sasa kwa sababu alikuwa kwenye hali hiyo kwamba Mungu amenionyesha wewe ni mtu mzuri kwangu, sikujua alimueleza yeye hivyo kwamba mimi nitakuwa campaign manager wake au yeye alikuwa anakisema tu kile kitu. Lakini kwa sababu alikuwa kwenye masuala ya kiungu niliamini hivyo.
Hiyo ni siku moja tu.
Ni siku moja tu, ni siku moja tu nakutana naye pale.
Mmeongea hayo yote.
Sasa Mungu amenionyesha kwamba wewe ni mtu mzuri kwangu, tutafanya kazi pamoja na wewe utakuwa campaign manager wangu. Sasa kwangu nikawa naona kama ni muujiza fulani hivi. Nikawa naona kama ni muujiza fulani.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza Ezekiel. Muujiza wa kuwa campaign manager au muujiza wa kuwa mtu mzuri?
Mimi sijasoma. Sio mwanasiasa. Umeona bwana, sijui chochote.
Endelea.
Darasa la 7.
Wewe ukicheka unasababisha na mimi nicheke.
Umeona? Darasa la 7. Sasa anachoniambia ni kitu ambacho kwangu ni muujiza.
Kuwa campaign manager
Kitu kikubwa.
Kiukweli. Watu wanafanya mameneja wapo na nini, lakini najua kuna namna fulani hivi ambayo inapelekea mtu awe campaign manager.
ya elimu.
Sasa mimi kutokea huku chini mpaka pale ni kitu ambacho niliona ni muujiza.
Ni muujiza.
Mungu amefanya kitu cha ajabu kwangu kiukweli katika mazingira yale.
Ingawa sio kitu kilichokupeleka.
Ingawa sio kilichonipeleka.
Ngoja sasa, wakati huo Hata ulichokipeleka hujakieleza kabisa au?
Sijaeleza bado. Nilieleza tu kwenye simu kule. Kwa uje nilifikiri kwamba tukikutana ndo hatua ya kwanza. Alafu baada hapo kuna kuja nakutana na kitu kingine tofauti.
Kwa hiyo ukatekwa na mazungumzo mengine, hata zile za kwako ukasahau.
Yaani nikajikuta tu sasa hii haina maana tena, kwa sababu anachoniambia ni kitu ambacho ni kikubwa.
Ni kikubwa,
Labda ni makusudi tu ya Mungu kwamba nipite kwenye hiyo hali, lakini kuna jambo jema mbele ambalo ni hili sasa la wakati huo kwamba siku imefika.
nikutane na jambo jema.
Kwa tukaongea mengi sana pale, mengi sana. Akaniambia tu wewe andaa moyo wako, jipange kwa ajili ya hicho nilichokwambia. Ni Mungu amesema. Kwa hiyo ni moja kwa moja kinaenda kufanyika. Sasa kwa sababu katika shida zangu mojawapo ilikuwa ni kwamba moja ilikuwa inahusiana na gari yangu,
Okay.
gari ya kwangu mwenyewe. Katika shida zangu mojawapo ilikuwa inahusiana na gari.
Wewe una gari aina gani?
Mimi nina gari Costa basi.
Mm.
Sasa kuna mahali nilikuwa nafanya kazi, ilikuwa sijalipwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo nikawa natafuta sasa msaada wa kiroho
Ili deni liweze kulipwa.
ili deni liweze kulipwa, niweze kuendesha mambo yangu kwa namna fulani.
Maisha.
Kwa hiyo katika kumweleza shida yangu niligusia issue ya gari.
Mm.
Niligusia issue ya gari pale.
Kwamba nina gari.
Nina gari, ilikuwa ni hivi, ilikuwa ni vile. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, naomba msaada, unisaidie maombi. Nafikiri kuna namna fulani hivi inanifanya nisipenye. Yaani kuna namna fulani nguvu inashikilia hatima ya maisha yangu. Kwa naomba msaada wako. Sasa akakumbushia tukiwa tunaendelea na maongozi yake pale kwamba wewe ulisema una gari? Nikamwambia ndio. Na aina gani? Aina ya Costa. Akanambia hivi, inatakiwa ni inatakiwa ni nani? Inatakiwa gari ije, hiyo gari ije isaidie sasa kazi
Gari yako sasa.
ya isaidie kazi ya kampeni.
Mm. Kampeni yake sasa.
Kampeni yake ile ambayo Mungu amemwambia kwamba wewe utakuwa mbunge.
Mm. Mm.
Sasa usijali,
Mm.
utalipwa 100,000 kila siku.
Mm.
Utalipwa 100,000 kila siku kwa gari. Yaani itakapotoka huko ikija sasa ikikaa kwetu huku tukiwa tunaendelea nayo namna ya kila siku ni laki hii moja tangu siku imefika hapa.
Kila siku 100,000 tangu siku imefika.
Na atakaye kulipa ni nani?
Atakayenilipa ni yeye
Bilionea.
bilionea. Kaambia nashukuru. Dereva inakuwaje? Kaambia usijali, dereva atakuja hapa, tutakaa naye, atasema nahitaji kiasi gani, tutashughulika wenyewe, tutalipa wenyewe.
Mm.
Kaambia sawa, haina shida. Kwa hiyo fanya utaratibu, pigie simu dereva, afanye service gari, iendelee kuja gari.
Company manager,
Tayari niko kazini. Tayari niko kazini, mimi ni company manager wa Shillah.
Mm.
Sasa kwa sababu niko na mtumishi wa Mungu ambaye niliamini mimi hivyo kwamba ni mtumishi wa Mungu, kila anachokisema sikukichelewesha, kilifanyika kwa wakati.
kila neno unalolisema.
Mm.
Nikiamini naenda kupokea.
Mm.
Kwa mimi nikupiga simu gari, no.
Kwanza swali moja nikuulize. Unasema gari yako ilikuwa inafanya kazi. Yenyewe ilikuwa inapata, ilikuwa inaweza kufika hiyo kiwango ulichoambiwa cha siku 100,000?
Hapana.
Kwa hiyo uliona ni muujiza.
Niliona ni muujiza, bado niko ndani kwenye mazingira ya muujiza.
Mm.
Yaani kile kinachofanyika kwangu kilikuwa ni kama kigeni fulani hivi. Naona kama Mungu ananifanyia zaidi ya mawazo yangu. Sasa mimi nikipiga simu gari inakuja.
Ikaja.
Gari kafika pale. Fika Morogoro imetukuta pale. Kwa hiyo amefika dereva, Cha kwanza kabisa unataka kulipwa shilingi ngapi?
Dereva
Dereva
Anaulizwa mshahara wake anaotaka yeye.
anaulizwa mshahara ambao atauhitaji yeye kwa muda wa miezi
Miwili.
miwili.
miwili ile ya kampeni ile. Sasa
Dereva akasema shilingi
dereva akasema 400,000 kwa mwezi, lakini kulala, chakula na nini ni juu yao wao.
kwa mwezi.
Kwa hiyo atapokea 400,000, basi tafanya mambo mengine. Sawa sawa, makubaliano pale yakakamilika, nikiwepo akiwepo na huyu anajiita mtumishi wa Mungu Daniel Shillah. Sasa kwa sababu tayari tumesha ongea na dereva, na mimi nikauliza swali, haya mambo yatafanyika katika utaratibu gani? Kwa maana ya malipo, kwa maana ya kazi. Nikaambia usijali, tuko Morogoro kwa ajili ya ishu moja tu ya masuala ya kampeni, kuweka vizuri masuala ya namna gani kampeni zinaweza zikafanyika. Kwa sababu yeye kule haikuwa na kwamba naingia kwenye mchakato, kwa sababu mtu aliyeambiwa na Mungu ni moja kwa moja kwenye chama chake, kwa hakuna maswali.
Yeah, Mungu ameshampitisha kwenye chama chake. Chama gani sasa hicho?
Chadema wakati huo kwa maelezo yake.
Chadema wakati huo. Okay.
Ikaruhusiwa gari kutoka pale
Morogoro.
kuja Dar es Salaam
Kufanya nini tena Dar es Salaam wakati inatakiwa ifanye kazi kwenye kampeni? Ah, okay, brand.
kuibrand zile sticker na mapicha picha yake yale na nini, waje waibrand. Sasa kwa sababu mimi ni company manager, sasa niko kazini, nikapewa namba ya mtu anaye brand na watu wengineo wenye magari ambayo yatatakiwa kubrand. Kwa nikapiga simu na yeye akampigia, nimempa meneja wangu namba yako.
Ndivyo alivyokutambulisha hiyo.
Ndivyo alinitambulisha kwa yule bwana pale wa kubrand gari. Kwa na mimi nikampigia, bwana gari inakuja na nini na nini, na yeye kaongea naye pale. Haya, tukaruhusu gari kutoka pale ikaja. Lakini wakati huo hajapewa hata shilingi moja pale dereva.
Dereva naye ameshaingia kazini kwa mshahara wa 100,000.
Ameshaingia kazini, tayari yuko kazini kuanzia Morogoro. Sasa kipande cha Morogoro kuja huko
Kulikuwa na mkataba kama mshahara wa 100,000.
400,000.
400,000.
Dereva 400,000, gari 100,000 moja kwa siku.
400,000.
Ah, dereva
Kwa dereva ni miezi miwili alikuwa anapigwa 800,000 hapo, ila kula, kulala, kila kitu juu ya
kwa kulala kila kitu.
Ni juu yake ya bilionea.
bilionea.
Kwa hiyo mkataba maanake atakapotoka Morogoro au tutakapotoka Morogoro kuja Dar es Salaam ndipo tutakapoweka masuala ya mikataba sasa. Dereva, mimi kazi yangu ninayofanya, lakini pia na gari 100,000.
Labda nisimame tu hapo hapo. Unajua unaendelea na nani? Vipi maombi yako yalibadilika kidogo? Maombi yako yani kipindi hicho vipi ulifanya maombi yote ya kumshukuru Mungu?
Ulikuwa unamshukuru Mungu.
Tayari nilikuwa kwenye hali ya kumshukuru Mungu.
Okay.
Hakuna maombi tena kwamba naomba kupe nini, umeshapata.
Deal.
Umeshapata.
Okay, endelea.
Uhitaji wako tayari umeshafika.
Kutoka kwenye kudai hadi kuwa meneja.
Hadi kuwa meneja ni kitu kikubwa, utakumbuka bwana, vitu vidogo vya chini hivi. Kwa nikafutilia mbali nikaachana navyo. Kwamba nimeshaingia kwenye hatua nyingine.
Jehova.
Unaona sasa tumeruhusu gari kutoka pale inakuja kwa mtu wa kuibrand moja kwa moja. Kesho yake, kwa sababu tulikaa pale kama siku nne kadhaa tano hivi pale, kesho yake
Morogoro.
ikawa ni kwamba akanambia tu, sasa meneja, nilikuwa na shida na 500,000 hapa, vipi wewe una namna yoyote? Kwanza kwenye akaunti yako na shilingi ngapi bwana? Naona nikamwambia mimi bwana balance yangu ni milioni 4.
Na wewe ulikuwa unajua ni mtumishi wa Mungu.
Sina wasiwasi, sina wasiwasi, sina wasiwasi.
Ukuogopa kumwambia mtu balance yako?
Yaani sio mtu, ni mtumishi wa Mungu ambaye akisema jambo basi ni moja kwa moja. Sina chochote. Ni 4 hizo ambazo ninazo ndio balance yangu. Nikamwambia okay sawa. Sasa nilikuwa na shida na 500,000. Sikuna kitu gani pale? Hata kwenye simu una? Nikamwambia hapana, kwenye simu na 400,000. Sasa tufanyeje basi? Hebu nirushie 390,000. Ibaki 10,000.
Kwa nikamrushia kwa M-Pesa 390,000.
Hiyo ndio hela ya kwanza inatoka.
Ni hela ya kwanza inatoka.
Okay.
Na muamala unao.
300,000.
Na mwamala upo.
390. Chap.
390,000 cha hii hapa. Kuna kucha kesho tuko pale. Akaniambia kwamba kwenye chama chao huko, wanahitaji pesa fulani hivi. Lakini sasa yeye kwa sababu tuko Morogoro hana kwa wakati huo. Sasa nifanye ninavyoweza ili tutakapokuja Dar es Salaam aweze kuirejesha hiyo pesa. Kwa pesa ya kuazima sasa. Ikatoka milioni 1
Kwa ajili ya kwenda kwenye chama.
kwa ajili ya kwenda huko kwenye vikao vya huko. Sawa. Kesho yake kuna kucha, aise sasa ulisema baki na ngapi pale? Katika 4 ilitoka 1. Kwa inabaki 3. Sasa hebu wewe fanya hivi, ichomoe hiyo pesa. Alafu nimalize issue fulani hivi. Baada ya hapo jioni tutakuwepo Dar es Salaam ili tufanye sasa masuala ya mikataba na hiyo pesa yako na nini na nini na nini. Usio na wasiwasi, uko na mtu mkubwa sana hapa.
Shilingi milioni 3 iliyobakia uitoe yote sasa.
Niitoe, yeah. Sina wasiwasi, nina mtumishi wa Mungu.
Campaign manager.
Campaign manager. Alafu pesa nayo kwenda kuingiza ni pesa kubwa sana, milioni 3 kitu gani? Kwani pesa hii hapa. Lakini mtumishi wa Mungu ndio ilikuwa ya mwisho hii, basi naomba isivuke hata siku mbili tatu tuwe tumeshairejesha hii pesa.
Wewe unamwambia Shillah.
Na familia kule nyumbani, si unajua? Nimekaa siku ya 4 hawana kitu kule. Sawa sawa. Ilikuwa ni asubuhi kwenye mida ya saa 3 hivi saa 4. Sasa inafika jioni nikaitwa pale, tukakaa kwa kikao kwa muda fulani tu hivi.
Ukisema mlikaa kwenye kikao maana yake wewe na watu wengine, wewe na yeye wawili pekee.
Mimi na yeye tu.
Kikao cha watu wawili.
Kikao cha watu wawili.
Okay.
Meneja na mbunge mtarajiwa.
Akanambia sasa nataka nikupe ATM card. Utapokea pesa nyingi sana za kutoka nje na ndani ya nchi ambazo zitashughulika na hiyo kazi uliyopewa Company manager.
ya manager.
ATM card hii hapa, namba ya siri hii hapa. Sawa? Kwa kuhakikishia kwamba nimekuamini wewe.
Hiyo ni tarehe ngapi anakupa hiyo?
Hiyo nafikiri kwenye tarehe 18.
18.
Kwenye 18, 17 mwezi wa 8.
Mwezi wa 8. Okay.
Kwa kuhakikishia kwamba nimekuamini na Mungu amekuamini.
Sio yeye tu amekuamini.
Nimekuamini mimi na Mungu pia Amekuamini.
amekuamini.
Twende ATM pale ukaone kama iko hai. Lakini kichwa changu sasa kikabaki kujiuliza swali. Huyu mtu alikuwa na shida na 500,000. Huyu mtu alikuwa na shida na milioni 1. Huyu mtu alikuwa na shida na milioni 3. Na kadi ipo. Shida ilikuwa nini kwenda ATM pale kuchukua pesa na kutumbukiza hapa?
ATM
Maswali ya mashaka yakaanzia pale juu ya huyu mtu. Nikaanza maswali. Lakini haina shida. Sasa utumishi ukaanza unashuka kidogo. Kwa hiyo tukaenda ATM pale, mimi na yeye, iko hai, akajaribu kutoa 10,000 ikatoka pale 10,000. Kwa utaitumia basi, na mimi moyo unajirudi pia kwamba iko hai, lakini kwa nini asingeweza kutumia yeye? Basi hiyo ni jioni sasa. Sasa
kwa kibanda cha ATM mliingia wote.
Tuliingia wote pale ndani Morogoro
Okay.
Na hiyo kadi unayo hapo?
pale. Kadi ninayo.
Okay.
Kadi ninayo, ipo. Ipo sasa hivi ninayo. Sasa
Mimi nakuaga Tomaso.
Ipo kadi.
Campaign manager.
Tuonyeshe kadi kama unayo. Hebu tuonyeshe, tusio tulikuwa tunashabikia.
Kadi hii hapa.
Okay.
Hii hapa.
Okay.
Hii hapa saini ya kwake Daniel Shillah, kila kitu kiko hapo.
Okay.
Iko hai.
Daniel D. Shillah.
Okay, unapo ni ngeni tu.
Okay.
Kweli huyu ni campaign manager, nimeamini sasa.
Ilikuwa bado ni mpya.
Nidhani anachafua tu.
Kwa hiyo
Eh.
ikawa jioni siku ile akanambia, sasa wewe itabidi utangulie kwenda Dar es Salaam ukaweke mambo sawa
Eh. Mm. Mm.
kwa ajili ya magari na nini, mimi nitafuata. Mimi nikapanda basi na kuja Dar es Salaam. Nimefika Dar es Salaam, nimepiga simu usiku huo hajapokea. Kesho yake hajapokea.
Hebu Ezekiel, hebu ngoja kidogo.
Na
Embu dakika moja au mbili, hebu vuta fundo ya maji. Naona uko juu kidogo. Vuta fundo ya maji kidogo utulie. Wakati wa studio dakika moja mbili tukienda breki, tutakaporejea Ezekiel ataendelea na ushuhuda wake ambao in fact anaongea yale yaliyomkuta katika kuwaamini watumishi wa Mungu. Lakini ukumbuke hapo mwanzo tumezungumza kwamba vile vile waumini na wenyewe wakati mwingine wanaongeaga shutuma kama vile kuwapakazia watumishi. Tutamsikiliza Ezekiel mpaka mwisho, alafu tutaona je, ni hivyo au ikoje hiyo. Break fupi, tunarejea. Hii ni Saa ya Neema na Kweli. Karibu.
asante. Morogoro pale nimetoka mwenyewe.
Ulitoka mwenyewe.
Yeye akaniambia kwamba inatakiwa aende jimboni kwake tarajiwa.
Okay. Kilombero sasa.
Anahitajika Kilombero kule. Kwa hiyo mimi nije Dar es Salaam kwa ajili ya kusimamia sasa shughuli za gari. Kwa hiyo nikafika Dar es Salaam. Ilikuwa ni kwamba aje jioni yake yeye. Kwa usiku nikapiga simu siku tatu mfululizo zote hapokei simu.
Ulikuja Dar es Salaam ukakaa siku tatu.
Siku tatu hapokei simu yangu. Sasa nikajikuta nimeishiwa kila kitu. Yaani sina chochote mfukoni.
Wakati umetoka Morogoro sasa company manager anakwenda Dar es Salaam, ulipewa per diem sasa za Dar es Salaam kule au nini?
Ilikuwa ni kwamba tu mimi nitangulie niende kwenye gari. Alafu atakuja jioni. Ili sasa yatafanyika mambo yote. Kwa hiyo pesa ya usiku ule maana yake nilikuwa nayo kwamba nitaweza kula, nitaweza kulala.
Okay.
Hela yako mwenyewe ama ulilipwa?
Hela ya kwangu mwenyewe mfukoni, pamoja na dereva wangu.
Okay.
Kwa nimekuja hapa Dar es Salaam, kamkuta yule dereva, kalipa chumba, tukalala, tukala. Lakini nilikuwa nimpigie simu usiku ule kwamba bwana nimefika, uko wapi na nini na nini hivyo, si niko kazini bwana. Kwa nakuja kujikuta na siku tatu
Bosi wako mpati.
simpati, hapokei simu. Sio kwamba simpati, simu inaita, hapokei simu.
Simu inaita ila apokei.
Ile siku ya tatu tulikuwa maeneo fulani hapo panaitwa Oysterbay.
Oyster Bay. Wewe umekaa hoteli za Oyster Bay?
Oysterbay. Sio, yani ni maeneo hayo. Ni maeneo hayo, sio hoteli, maeneo hayo.
Unajua umeneja sasa ulishaanza.
Hapana. Hapana. Ilikuwa tu guest tu za kawaida huko, basi tunalala. Sasa siku tatu hizo hatuna chochote, hatuna chakula, hatuna chochote mfukoni, tumeishiwa kila kitu.
Wewe na dereva wako.
Mimi na dereva wangu. Kumpigia simu huyu hapokei simu. Tukajiongeza pale kwamba tufanyeje, tutafute utaratibu wa kutafuta usalama wa kwetu sisi.
Sababu usalama ulikuwa kwenye hatihati.
Tutaishije? Tutaeleza nini kwa watu? Tutakula nini? Kwa tukatembea kwa mguu kutoka pale mpaka Jangwani,
Kutoka Oyster Bay.
kutoka Oysterbay. Kwa nini Jangwani? Kuna gari pale za watu wa Mbeya, zile zinatembea usiku, zile hakuna kulala.
Ile Costa.
Ambazo tukifika pale tuna namna ya kujieleza. Wakatusaidia, alafu tukaenda kuyamaliza wapi?
Yeah.
Tukifika huko Mbeya. Kwa tumekwenda kweli, tumefika pale, tumewakuta jamaa, tumejieleza pale, wakatuelewa, wakatusaidia, tukafika Mbeya. Lakini wakati huo mambo mengi sana nilikuwa nimeshamficha huyu dereva wangu.
Sasa gari mmeacha sasa.
Gari tumeacha inaendelea pale, wanaibrand na nini, na huyu wa kubrand hatukumwambia kama tunaondoka, kwa sababu mashaka tayari tumeshaanza kupata.
Okay. Mnaondoka.
Kwa hiyo Mbeya pale Bado hakupokea simu. Hiyo ni siku ya 4 sasa inaenda. Siku ya 5 akaja kupokea simu.
Ukawa umesharudi Mbeya tayari.
Niko Mbeya wakati huo. Mtumishi wa Mungu, sijakuelewa. Hujapokea simu leo ni siku ya 5. Na unajua sikuwa na chochote, inakuwaje? Bwana samahani, dereva wangu aligonga mtu, sasa nilikuwa polisi na nini, maelezo mengi sana. Yaani kwamba dereva wake yeye alimgonga mtu alafu akatupwa ndani. Kwa hiyo alikuwa busy na mambo hayo na simu ilikuwa imechukuliwa na askari. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo basi kesho tuonane. Uko wapi? Yaani nikamwambia niko Mbeya, nisharudi. Basi tuonane kesho. Mimi nachukua gari za usiku tena zile. Panda gari pale jioni nakuja Dar es Salaam. Saa 2 nampigia simu akaniambia basi nitakukuta hapo Biafra. Saa 4 tukutane. Saa 4, saa 5 mpaka saa 10. Hapokei simu tena.
Wakati umeshatoka Mbeya umerudi tena Dar es
Nimetoka Mbeya nimerudi Dar es Salaam. Hapokei simu tena. Kimya. Ikabidi niende kwenye gari kwa huyu mtu naye brand.
Salaam.
Nimweleze uhalisia sasa. Huyu niliamini kama ni mtumishi, sasa naamini sio mtumishi.
Hebu rudia hiyo.
Kwamba huyu niliyemwamini mimi kama ni mtumishi wa Mungu, hivi ninavyokuambia sasa hivi naamini sio mtumishi wa Mungu kwa hiki anachokifanya. Amefanyaje? Nikamweleza. Sasa mpigie simu yeye pale kwamba imekuwaje huyu mtu tangu asubuhi na nini mpaka sasa hivi jioni. Amempigia simu, niko pale, ameweka loudspeaker.
Yaani huyo mtu anaye brand anampigia simu Shillah na wewe ukiwa hapo akaweka loudspeaker.
Ampigie simu Shillah sasa. Na mimi nikiwa hapo, akaweka loudspeaker.
Okay.
Sasa nilichokisikia kwa yule mtu au kwa huyu anayejiita bilionea mtumishi huyu ni kitu cha ajabu ambacho sikutegemea kama ningeweza
Ukisikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
kukisikia kwa binadamu tu yoyote mwenye hofu ya Mungu. Yaani nje na mtumishi, mtu yoyote mwenye hofu ya Mungu. Alichokisema pale, alisema huyu mshikaji yupo.
Yaani wewe.
Huyu mshikaji yupo. Bwana akamwambia alikuja akatoka ili tumpate vizuri. Kwa nini alikuwa hapokei simu za kwangu?
Simu.
Okay, sasa huyu nataka nimkomoe. Nataka nimkomoe. Mtumishi huyu anasema, nataka nimkomoe. Peleka gari polisi. Peleka na yeye mwenyewe. Kaeleze hivi, amenipa kazi ya kubrandi gari. Nimebrand, alafu hataki kunilipa na amekuja kuchukua gari.
Gari.
Kwani kazi ya kubrand ulimpa wewe huyo mtu?
Kazi ya kubrandi sikumpa mimi, alimpigia yeye simu. Mimi niliunganishwa kama campaign manager. Kwa pamoja na kwamba gari ni la kwangu,
Ndio gari.
Hizo ndo gari zenyewe.
ndio gari yenyewe hiyo.
Sasa mbona ina nani mbili na ina vyama viwili hapa?
No, yani manake
Nimeona ya kwanza ile, hebu ile ya kwanza ile airudishe kidogo ile. Nimeona kuna chama kingine hapo Chadema, hii ACT. Ni gari mbili au gari moja hii?
ni gari moja. Kilichofanyika hapo ni kwamba alikuwa Chadema, ikaonekana ameingia kwa njia zisizo sawa za panya kule, wakapiga chini, wakafukuza.
Wakamfukuza.
Wewe umejuaje wakafukuza wale?
Taarifa ninazo. Kwa sababu wakikwambia kwamba wewe sio mwanachama halali, huna sifa, manake tayari unajielewa mtu usiye na sifa unaenda kufanya nini kule.
Maanake wamefukuza.
Sasa baada ya kufukuzwa kule akahamia chama kingine,
Ndio hicho cha ACT.
Ndio ACT sasa.
ndio hii ACT. Wakapiga simu, hizo stika za Chadema toweni, bandikeni za ACT.
Za ACT.
Ambao kubandika stika ni shilingi ngapi kwa gari?
Ni milioni 1.
Kwa hii ya kwanza milioni 1 na hii ya pili milioni 1, jumla milioni 2 hapo.
Jumla ni milioni 2. Lakini kumbe tukiwa Morogoro, wewe pesa nilikuwa natoa alikuwa anamtumia huyu.
Alimtumia milioni 2.
Alimtumia milioni 1.
Milioni 1.
Milioni 1.
Si alikuwa Chadema sasa. Sasa anapokuja Kupiga simu kwamba ahamishe, yani atoe zile stika bandike za ACT, hakumlipa.
ACT
Kwa hiyo amemlipa milioni 1 tu ya zile
Ya ile
Chadema.
Ya milioni nyingine kwa ndio Manager inabidi alipe.
alikuwa hajamlipa. Campaign manager sasa atawajibika, si yuko kazini,
Ambao ndio wanasema sasa upelekwe polisi.
nipelekwe polisi. Kwa tukabaki sasa na maswali pale, huyu wa kubrand alafu na manager au mmiliki wa gari kwa namna nyingine.
Na wewe
Hey, Yesu tusaidie.
Tunafanyeje hii hali? Ikabidi tukae tu bwana, tumeingiliwa. Huyu sio binadamu wa kawaida. Hebu tuone tunasaidianaje. Tumeingia hasara. Tuone tunagawana vipi hasara.
Pastor, hiyo inanishangaza. Kachukua milioni 4.
Nachukua milioni 4.
Ni milioni 4 na laki 5, no, na laki 3 na 90.
Kachukua.
Kamleta mjini kwa gharama zake. Alafu bado anataka ampe na deni, ampeleke polisi.
Akapeleke na polisi awekwe ndani.
Alafu ni mtumishi wa Mungu aliyekuambia unaenda kuinuliwa.
Naenda kuinuliwa. Sasa tukakubaliana na huyu ndugu wa kubrand tugawane hasara, nitamtafutia 500,000 na yeye hicho kipande akubali sala.
Asamehe.
Sasa mimi wakati huo sina hata shilingi, kwa nina pasipoti yangu ya kusafiria, ikabidi nimwachie bwana na kuomba sana uniruhusu tu nichukue gari yangu. Najua kuna watu wa Samaria wema watanisaidia nipate hela ya mafuta nirudi
Mbeya.
Nikifika huko nitahangaika, nitakutumia hii pesa. Tukakubaliana na huyo ndugu,
Ukampa pasipoti, akakupa gari, ukaondoka.
nikampa passport, akanipa gari, lakini ilikuwa ni katika mazingira ya amani tu,
Peace kabisa.
Kwamba ili aniamini, hakunishikilia, hakunishikilia.
Alitumia ule ubinadamu.
Naomba hii pasipoti, nitahangaika mimi nikifika huko. Kwa alivyoniruhusu sasa kuchukua gari, ikabidi nitoke pale nianze kupiga simu Mbeya sasa
Kutafuta msaada wa mafuta Mbeya.
kuomba msaada wa mafuta, gari ifike Mbeya.
Ukapata, ukaondoka.
Nikapata, nikaondoka, nikafika Mbeya.
Kwa hiyo gari sasa hivi iko Mbeya inafanya kazi.
Gari iko Mbeya, haifanyi kazi.
Kwa nini?
Unapotoa stika zile pale, unapotoa inabanduka na rangi, Inanyofua rangi.
Na rangi. Okay, sinaona wameweka tu kwenye vioo vioo, waliweka na kwenye bodi.
Si umeona pale imechubuka pale nyuma.
Ah, okay, sawa.
Imechubuka pale nyuma. Kwa hiyo
Mchague Daniel Shillah, ubunge jimbo la Kilombero.
Ubunge jimbo la Kilombero.
Wow.
Kwa hiyo isingeweza kuendelea na kazi.
Kwa hiyo laki laki ya siku haipo, mshahara wa dereva haupo, kila kitu hakuna, wala ile 4,390,000 hakuna,
Mpaka hakuna kilichoendelea, haikurudi.
Hakulipa.
Hela ya mafuta ya kutokea Mbeya kuja huku Dar es Salaam haipo, chochote, yani hakuna chochote na kitu ya ilipotea kwenye
Nayo 600,000 nayo hakuna, kila kitu hamna, takriban kama milioni 5 hivi na nusu. Kwa hiyo
Na ni milioni 6 hiyo.
mazingira kama haya
ile tuseme milioni 6 ukiunganisha na zile wewe umesafiria, umefanya nini.
ya.
Wow.
Kwa hiyo iko Mbeya.
Kwa hiyo gari iko Mbeya na wewe umekuwa kule Mbeya na baadaye kuweka story iwe rahisi kabisa. Embu endelea, uliwasiliana naye tena baada ya hapo uliporudi Mbeya?
Niliwasiliana naye nikiwa Mbeya kwamba imekuwaje anafanya vitu vya namna hiyo, na akiwa kama ni mtumishi wa Mungu na watu wanamwamini.
Na wewe unamwamini nabii?
Hakuwa na maelezo mengi, alisema utanijua mimi ni nani,
Alikwambia tu
Sasa utamjua ni nani kwa kosa lipi?
Yeah.
utanijua mimi ni nani. Uliza RPC wa Musoma anaitwa nani?
Alikwambiaje?
Uliza RPC wa Musoma
Uliza RPC wa Musoma anaitwa nani?
Anaitwa nani?
Anaitwa nani?
anaitwa nani?
Wewe ukauliza.
Sikuwa na haja isipokuwa nikakaa kutafakari.
Mungu, mimi naingia Google hapa. Nimjue anaitwa nani wakati unaendelea.
Nikakaa kutafakari hii ni nini? Anaongea kitu gani hiki? Uliza mamangu ni nani?
Hayo ni maneno amekwambia yeye.
Ni maneno anaeleza yeye. Sasa hizi lugha za vipi? Kwa hiyo Kaisha hapo, na nikiwa bado Mbeya nikawa namtumia message kwenye WhatsApp, ameblock. Instagram sio wapi kote akawa ameniblock. Kwa nikafanya juu chini kupata namba ya mama yake. Nikampigia simu
Mama yake mzazi.
Mama yake mzazi.
Okay. Kuna mtu alikwambia mtafute mama yake au uliwaza tu?
Yaani uliipataje namba ya mama yake?
Okay, sawa. Kile kitendo cha uliza RPC wa Musoma, uliza mama yangu ni nani, ndicho kilichopelekea sasa nifanye jitihada za kumtafuta kwanza mama yake, nijue Ni nani.
za kuwatafuta, ni nani.
Nakuja kujikuta ni askari.
Okay.
Mama yake. Kwa nikampigia simu kumweleza issue halisi ya huyu kijana wake. Kwa nimeongea na huyu mama kwa muda fulani na message yake iko hapa.
Alikupa ushirikiano?
Hakuonyesha ushirikiano.
Okay.
Alisema tu hayo mambo sitaki.
Sitaki kuhusika.
Sitaki kusikia.
Alionyesha kama amechoka hivi kuhusu tabia za mama za mwanae au nini?
Sitaki kusikia. Sitaki kusikia. Lakini cha ajabu sasa ambacho amekuja kukifanya, ameandika message Mama yake.
huyo mama yake.
Akanambia nitakushtaki kwa kuwa unanibugudhi kwa mambo ambayo sijafanya mimi.
Okay. Sawa.
Kwa nikaachana naye.
Ukumbugudhi tena.
Sikumbugudhi tena.
Okay.
Lakini baada ya kuongea naye tu pale, baada ya kuongea naye tu pale, nimepigiwa simu moja na mtu mmoja alijitambulisha kwamba yeye ni RCO Morogoro.
Namba yake unayo?
Namba yake ninayo.
RCO Morogoro.
Amejitambulisha kama RCO Morogoro. Kwamba ninashtakiwa au kuna malalamiko pale na huyu mtu anayejiita Bilionea Shillah kwamba ameibiwa kadi kadi ya benki, ya ATM.
Kadi ya gari, kadi ya benki
Na pesa ambazo yeye hajui ni shilingi ngapi.
Kwa hiyo mtu aliyoiba kadi ndio ameiba hizo pesa.
Ndio hajui kama ni shilingi ngapi imeibiwa.
Okay.
Ila pesa zimetoka. Kwa sasa ndicho hacha kilichokuja kunipeleka mpaka nifike kwenye
hali hii, Okay.
hii saa ya neema. Kwamba
Yeah. Interesting story, interesting story. Mimi embu kabla hatujaenda mbali na tupate support moja kwenye hichi unachokisema. Tupate support moja kwenye hichi unachokisema. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi bora kabisa cha Saa ya Neema na Kweli, tumemsikia Ezekiel alichosema, lakini Saa ya Neema haiendi kichwa kichwa. Saa ya Neema haiendi kichwa kichwa, ina wataalamu wanafanya kazi kwa weledi kabisa na imeenda vizuri. Na embu studio tupe tangazo moja alafu tusikilize hivi yule mtu anayefanya branding, ni kweli hichi kitu ambacho huyu bwana anakizungumza ni kweli, na yeye anaweza akashuhudia chochote kuhusu hayo yaliyotokea, mtu wa branding? Studio tuwekee hiyo, tuwekee clip tumsikilize mtu wa branding anasemaje kuhusu hii issue ilikwendaje.
Hebu niambie sasa, kwa sababu hatujamalizia mazungumzo yetu. Sasa hebu nilikuwa naomba muda wako angalau dakika mbili tu tuzungumze kwamba mchakato mzima wa kuleta gari branding, yani ilikuwaje kuwaje, yani ilianzaje mpaka gari kaja hapo na mwisho wake ikawaje?
Mimi nilikutana naye tu, niliunganishwa naye kama kibiashara tu. Niliunganishwa naye nikakutana naye, ndo akaniambia kuna gari nataka tu brand kwa sababu kwa ajili ya kampeni. Nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo ikawa ina take time kidogo, baadaye ndo akaniambia gari inakuja. Inatoka Mbeya. Yaani yeye aliniambia ni gari ya muumini wangu. Inatoka Mbeya. Kwa hiyo kaambia basi sawa. Ikaja pale jamaa wakaniachia funguo kwa sababu siku ya kwanza nadhani walilala sijui pale, sikumbuki vizuri, lakini baadaye nikaambia nyinyi nendeni tu, niacheni funguo hapa, kuna ulinzi, hakuna shida.
Kwa wenyewe wakawa wanaiacha tu pale gari, wanaenda na mizunguko yao. Kwa hiyo mimi nikamaliza ile, ilikuwa ni ya Chadema ile. Nikamaliza ile ya Chadema ile. Sasa tulivyomaliza pale ndo kukawa kuna mvurugano, inaonekana kama yeye hakufuata sijui taratibu sijui wenyewe kwenye chama chao. Kwa hiyo baadaye akasema tutoe. Kwa hiyo aliposema tutoe, mimi nikawa namdai. Nikawa namdai, akanilipa, akanimalizia hela, akanambia hao jamaa, yani baadaye sasa huyo jamaa huyo ndo ananiambia yeye ndo alitoa ile hela baadaye, yani baada ya kuanza kuongea tena baadaye, lakini mimi nililipwa.
Ile ya branding ya Chadema ile.
Ya Chadema ile.
Milioni 1 ilipwa.
Ile ikaja sasa ya ACT. Kwa hiyo ilipokuja ya ACT, mimi kidogo nikawa na uzito kidogo, kwa sababu akawa hataka, na mimi nikawa nishaanza kuona dalili sio nzuri. Kwa hiyo mimi nika brand upande, nikabandika upande mmoja kidogo. Nikamuonyesha kwamba bwana, mimi kazi nimeanza, nitumie hela. Kwa hiyo it take kama siku mbili hivi nadhani hakutuma hela, kukawa kuna mvutano mvutano kidogo na nini na nini. Baadaye sio nilituma hela, sijui tuliongea tu, lakini nilifanya kidogo tena, niliendelea kidogo. Basi sasa baadaye ndo kukawa tunaangalia sasa majina ambayo yamepitishwa, tunaingia kwenye mitandao nini nini, jina lake tukawa hatulioni. Sasa huyo bwana mwenye gari ananiambia mimi nibandue zile stika. Mimi nikamwambia kuzibandua hizi itakuwa ngumu.
Kwa sababu wewe hukunipa kazi wewe.
Kwa sababu wewe sio ulionipa kazi. Ngoja mimi niwasiliane na huyu alionipa kazi. Then ndio nijue sasa nabandua au sibandui. Nyinyi kama mna malalamiko yote mumtafute yeye. Na mimi hapa kuitoa gari itakuwa ngumu. Kwa sababu kwanza ninadai. Hilo ndo la kwanza. Lakini kama mimi nikilipwa, mimi mkinilipa, yabandueni mastika wenyewe, mtajua wenyewe. Kwa sababu wao wenyewe tayari wakawa hakuna misunderstanding. Huyo jamaa naye akawa anaona ikawa kama yani zile dalili za kwamba wanapoelekea sio pazuri. Mimi jamaa akanipigia tukaongea, bwana, mimi nikamwambia bwana, sikiliza, hawa wanataka gari yao. Vipi? Akaniambia wewe achana nao, sijui, yani akawa hataki mimi nidili nao. Sawa, lakini end of the day na mimi nikaanza kuingiwa na ile roho ya kibinadamu sasa. Naona hawa na huyo jamaa the way alipokuwa ananieleza story, nikawa naona sasa huyu anaenda anaishia kupata hasara zaidi. Mimi nikamwambia bwana, sikiliza, mimi gari nimeifanyia kazi. Mimi kuna hela hapa nadai. Mimi mkinilipa, kwa sababu na yeye sasa tukaanza tukawa tunaongea sasa mimi na yeye, kwa sababu yule mwenye jamaa mwenyewe sasa akawa harespondi sasa tena. Mimi nikawa naongea na jamaa tu, bwana sikiliza, sasa wewe, mimi gari nimefanya kazi kama unavyoona, na gharama ambazo nimezitumia hapa ni kubwa. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Kwa hiyo tukaongea mimi na jamaa kwamba nimpunguzie. Mimi tukafika mwafaka, nikakubali nimpunguzie. Mimi nikampigia Shillah, na bwana, mimi hawa jamaa na waruhusu sasa hela yako na nini, usikubali gari itoke mpaka upewe hela yako. Nga mimi nishamalizana nao, kwa mimi gari nairuhusu. Kwa nyinyi tena mtajuana wenyewe, wewe hao unawajua pa kuwapata na wao wanajua pa kukupata. Kwa hiyo mimi na hand over hii issue, naachana nayo. Jamaa akanipa hela. Nikamwambia kuimaliza, lakini kwenye kujicommit akaacha passport yake.
Okay.
Kwamba akifika Mbeya after 2 or 1 week atanitumia hela. Kweli mshikaji mstaarabu sana, mstaarabu sana. Na mimi nilichukua tu ile passport ni kwa sababu tu jamaa yuko mbali, lakini nisingeweza kufanya hivyo, ingekuwa ni mtu wa daa hapa hapa. Basi jamaa baada ya siku kadhaa hivi alijitahidi akanitumia hela. Na mimi nikamtumia passport yake.
Kanielekeza pa kuipeleka, nikafika pale nikaikabidhi, nikampa, wakawasiliana na pasipoti akaipata. Kwa hiyo sasa kuna vitu vingi ambavyo alikuwa ananieleza yeye huyu jamaa mwenye gari.
Okay.
Kwamba kuna hela ametoa nyingi, alikabidhiwa sijui kadi ya benki, yaani vitu vingi sana ambavyo wao wenyewe waliviongea, nadhani yeye mwenyewe alishakueleza. Kwa hiyo issue ndio ilikuwa iko kwa namna hiyo.
Tuko na Ezekiel, nipo na Mtume Bashando, rais wa baraza ni
Umoja wa Mitume na Manabii,
rais wa Umoja wa Mitume na Manabii. Tuko naye na tulikuwa tunazungumza na Ezekiel kwa yale ambayo alimkuta katika shughuli zake ambazo zilimpelekea kuamini manabii. Aliamini manabii, lakini manabii mwisho wa siku akawa muhanga. Kwa hiyo alikuwa anaelezea hicho, na tulisikia kuhusu mtu wa branding. Mtu wa branding alivyozungumza tumemsikia, lakini tukasema tu balance mambo. Ni vizuri tuanzie hapo, tu balance mambo, tumsikie naye Shillah alisema nini. Studio lete Shillah alizungumza nini?
Bilionea.
Bilionea Shillah.
Efe, hao watu bwana, mimi mwenyewe nimewafungulia kesi. Watu wanataka kunichafua.
Yaani
Na mmoja wapo hadi ametakiwa, anatuma message kwako, anatuma message fulani leo. Anatuma kwa sababu mtu alitapeliwa, kwani asiende polisi akapata haki yake? Mmoja wapo alitumia message leo, amekuandikia. Amekuandikia akakutumia kama namba inaishia 104. Hata huyu pia naye kutoka Arusha na maji ya upako akatapeliwa. Unaona? Sasa mtu ambaye anaibiwa, unajua sisi vijana tunasaidiana, achana na hizo story za kubumba. Mimi mwenyewe nimefungulia kesi, ametakiwa jamaa mmoja yuko Mbeya hivi. Mtu anaitapeliwa anashinda nini kwenda polisi? Na mimi nachojua mwandishi habari mwenye weledi lazima balance story kabla hajafanya chochote. Mimi nilishia kumshtaki jamaa mmoja wa miradi yao pale.
Okay.
Alitaka kunirushia habari fulani hivi. Ili watu kuna kuwazana kupo yani. Na hii kwa wachungaji inatokea sana, mtu anakupa sadaka baadaye roho yake inarudi nyuma. Sasa ukishasema umetapeliwa unaenda polisi, polisi inafaa upelelezi, Shillah anaadhibiwa. Kama uende polisi unaenda kwa maafisa wa una lengo la kufanya nini? Narudia tena, kuna message kakutumia leo, kakutumia namba, amekwambia huyu mwingine yuko Arusha. Huyo jamaa ametrakiwa hadi namba yako hapo. Yaani mimi mwenyewe nimemripoti polisi, mtu mwenye lengo la kunichafua. Kwa hiyo usirushe habari ambayo hauna uhakika nayo. Lakini umefanya la maana, kwa sababu mwandishi habari kwa jina lako anapata hata hela soda. Kama angekuwa mwandishi habari yule mjinga angeanza kurusha story. Story hiyo ni watu na njama kunichafua, na sio huyo, yani wanatengeneza genge fulani. Niliwekaga group la WhatsApp. Kuna watu wanaonichukia mimi. Mtu alitapeliwa anashindaje kwenda polisi, anakimbilia kwa mwandishi wa habari.
Nani na nabii umemsikia alichosema kwamba wewe kama umetapeliwa kwa nini usiende polisi? Hiyo ni moja. Mbili, anasema watu mnatoa sadaka alafu mnakuja kulalamika. Wewe inaonekana mawili, kwamba haujatapeliwa. Mawili, kwamba haujatapeliwa
kwa mujibu wa maelezo
ya Shillah kwamba haujatapeliwa. Kama ungekuwa umetapeliwa ungeenda polisi. Ina kitu kinachokufanya uende polisi kwa sababu haujatapeliwa. Pili, inawezekana wewe ulitoa sadaka milioni 5, milioni 6 hizo ulizitoa sadaka, na inawezekana hata hiyo gari pia ulitoa sadaka, labda una chuki binafsi au kitu fulani. Unaweza ukasemeaje hayo?
Nianze tu kwa kusema kwamba juu ya hili la kwa nini hakwenda polisi. Nafikiri tangu mwanzo pale nimeeleza kwamba alishaniambia.
Alishakwambia.
Alishanieleza kwamba utanijua mimi nani. Yaani baada ya kuichukua gari kwenda Mbeya sasa, nikiwa kule nampigia simu, ananiambia kwamba utanijua mimi ni nani, nitakushughulikia. Uliza babangu ni nani? Uliza RPC wa Musoma ni nani? Uliza mamangu ni nani? Sasa nikiwa katika hali sasa ya kujiuliza maswali na kutafakari hii ni nini, anamaanisha kitu gani? Ikabidi nifuatilie, nimkute mama yake, nipate namba ya mama yake. Lakini pia nijue anashughulika na shughuli gani.
Na kuja kujikuta huyu mama ni askari polisi. Because nilifuatilia tu mwenyewe na kujua huyu mtu anashughulika na nini.
Alijitambulisha yeye ama ulijuaje?
Nilikuja kugundua ni askari polisi hapo Oysterbay. Kwa hiyo na hiyo gari ilikuwa inabrandiwa maeneo hayo ya Oysterbay.
Ya Oysterbay.
Kwa maana kwamba ninapokwenda polisi kwa mujibu wa anavyotaka yeye, maana yake ni kwenda pale pale kwa mama yake.
Okay.
Kwa hiyo ni mazingira ambayo alijua kwamba hatima ya mwisho ya mimi ni kwenda polisi, na kuna nini pale polisi?
Polisi.
Yuko mama yake. Kwa hiyo yuko salama. So haina sababu ya kwenda, naenda kufanya kitu gani, naenda kuongea kitu gani. Lakini pia baba yake anakuja kufuatilia pia, na yeye ni askari. Sijajua ndo RPC mwenyewe si ni askari na yeye. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Sikwenda kwa sababu hizo ambazo upande wangu zilikuwa ni za msingi tu. La pili, swala la sadaka.
Inawezekana ulitoa sadaka.
Mimi swala hilo niliseme tu wazi kwamba hakuna kitu chochote ambacho niliahidi kwa yule mtu ambaye niliamini kama ni mtumishi wa Mungu Shillah, kwamba ninatoa kitu fulani kama sadaka. Hamna. Sio pesa, sio gari, sio kitu gani, hakuna.
Kwa ulikuwa umwamini?
No?
Ulikuwa umwamini kama mtumishi wa Mungu?
Sijakuelewa swali lako.
Yaani ulikuwa haumwamini Shillah kama mtumishi wa Mungu?
No, nilikuwa namwamini kama ni mtumishi wa Mungu. Hakuna kitu chochote ambacho nilimueleza kwamba nitakutolea, nitakupa sadaka au najitolea kitu fulani kama gari kubrandi, si kufanya kampeni, hamna.
Okay.
Kwa niliamini huyu ni mtumishi wa Mungu, lakini sikujipanga kwa ajili ya nini?
Ya kutoa sadaka.
Masuala ya sadaka.
Okay.
Okay, kuna kitu hapa nimekisikia mtumishi wa Mungu amekisema. Amesema aliwaingiza kwenye grupu. Hilo grupu likoje?
Ya,
Yaani ilikuwaje?
Group la watu wanaomchukia.
mimi hilo labda niseme kwamba anajua yeye, analo yeye la watu wanaomchukia. Mimi siwafahamu watu wanaomchukia. Sijui chochote kuhusiana na watu wanaomchukia au wanaompenda. Sijui.
Wewe alikuingiza kwenye grupu gani?
Nafikiri
La WhatsApp anasema.
sijajua sasa. Sijajua sasa kwamba ni watu wanaonipenda, wanaompenda au wanaomchukia.
Au kufika mahala popote ukagundua kwamba umeingizwa kwenye group fulani ambalo ulifahamu?
Okay, sawa. Kwenye grupu lile ambalo nililiona mimi kwamba niko pale, ni lile grupu la iliandikwa timu ya ushindi.
Lilikuwa limeandikwaje? Timu ya ushindi.
Kule Kilombero.
Okay. Kwa ni group la kampeni.
Ni grupu la kampeni ambalo mimi ni nani sasa?
Company manager.
Campaign manager. Kwa huko ndo nilikuwepo na nilikuwa naona kinachoendelea huko. Kwa kwamba ni grupu la wanaomchukia au namna gani sijajua, lakini pia kulikuwa na pasta mmoja hivi mle, mchungaji, jina lake nalikumbuka.
Mchungaji. Jina lake unalikumbuka?
Nalikumbuka.
Yeye ni mchungaji kwenye kanisa lake.
Hapana, alijitambulisha kama yeye ni mchungaji, lakini pia anaahidi kutoa milioni 15.
Aha. Kwa hiyo kuna mahala mlikaa kwenye kikao?
No.
Kwenye grupu.
Kwenye grupu.
Yani wale watu waliokuwa mle, alikuwa kwenye group mle.
Yaani huyo pastor alikuwa kwenye grupu. Aha,
Pastor gani unatamani kumjua?
Kuna jina lake hapa. Kuna jina lake hapa. Nilikuwa nimeandika jina lake hapa.
Aliahidi kwenye grupu akaandika hivi.
No, nimeongea naye mwenyewe kwenye simu moja kwa moja. Anaitwa Pastor Emmanuel
Aha, kwa hiyo ngoja kwanza manager. Ngoja kwanza manager. Wewe ngoja manager.
Pastor Emmanuel Nyanda.
Nyanda.
Company manager.
Emmanuel Nyanda.
Hawa ndio ulianza kufanya kutengeneza sasa ku raise fund.
Hapana, hii nilikuwa nimeiandika tu mwenyewe. Nilikuwa nimeiandika tu mwenyewe. Umeona hii nimeweka X, maana ni mtu ambaye aliahidi kwamba nitatoa milioni 15.
Aha. Na namba yake ya simu umeandika.
Na namba yake ya simu nina hii hapa, nimeiandika hapa.
Wewe uliongea naye yeye mwenyewe huyu pastor?
Huyu nimeongea naye mwenyewe, lakini pia baada ya kunikuta haya ambayo anaeleza aliyonikuta, nilimpigia simu nikamwelekeza.
Huyu pastor ulitambulishwa na nani?
Yaani iko hivi, huyu pastor alinipigia simu mimi, kwa sababu kwenye grupu pale alikuwa ameshawatambulisha wao kule kwamba huyu ni nani, kampeni manager wangu na nini, kwa lolote mnaweza mkaongea Naye.
Wewe.
Kwa huyu sasa akawa amenipigia simu kama naahidi vile nitatoa milioni 15
Kwa ajili ya kampeni.
kwa ajili ya kampeni. Nitatoa, hakutoa, nitatoa milioni 15.
Muone mwangu mimi hiyo kama naiona ni tricky. Yaani nisiwe kana napinga kazi za roho bwana. Kwa sababu ni Mungu alimwambia aenda kumpa ubunge.
Kwa hiyo nikachukua namba yake, nikapiga, nikaandika, nikaweka namba. Kwa huyu alikuwa kwenye kundi hilo sasa la timu ya ushindi. Kwa nilichokuwa nakifahamu ni kwamba kuna grupu ya timu ya ushindi.
Ya ushindi.
Kwamba kuna grupu la watu wanaomuhisi vibaya yule bwana, sijajua.
Aha. Okay, labda hilo jina tu lilikuwa nicknamed timu ya ushindi, kumbe ilikuwa ni timu ya watu ambao wanamchukia, kwa sababu yeye amesema kwamba alikuunganisha kwenye hilo group. Lakini pia kuna kitu amekizungumza hapa. Mimi nataka tusiache kitu. Amezungumza kuhusu kuna mtu ametuma message, umeongea naye kutoka Arusha, namba yake sijui inaishia sijui na ngapi ngapi, yani wewe uliwasiliana naye. Kuna mtu mwingine yeyote uliwasiliana naye ambaye naye inaonekana kama ni muhanga kwenye jambo hili?
Yupo.
Aha. Uliongea naye wewe?
Niliongea naye.
Ulitoa wapi hiyo namba yake?
Baada ya kukutana na mazingira haya ya kuumizwa, katika kuhangaika kutafuta namba ya nani, ya mama yake.
Okay.
Yani manake lazima mawasiliano, naomba namba fulani, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Nikamkuta mmoja wapo kule ambaye anasema huyu ni kawaida yake
Kwenye timu ya ushindi.
Huyu ni kawaida yake. Yuko mmoja wapo Arusha. Ameumizwa.
Okay.
Nikarushiwa namba yake. Kurushiwa namba yake ndo nikaongea naye sasa. Akanieleza namna alivyojikuta anateketea kwa kumwamini huyu huyu milioni ya Shillah kama ni mtumishi wa Mungu. Milioni 3 na kitu ikapotea. Sasa niliandika message mimi hiyo anayosema. Niliandika message hiyo anayosema. Sasa sijajua.
Ulimwandikia yeye?
Sijawa na kumbukumbu nzuri, nilimwandikia yeye ama si ni yule wa Arusha, sijalewa hapo inakuwaje. Lakini yeye anasema kwa maelezo yake anasema kwamba
Ameona, yani kama yeye ameona kama vile
ameona nimemtumia mtu,
kama amehaki simu yako anavyosema, ndivyo nilivyomsikia kwamba kama vile ameingia kwenye simu yake katika simu yako katika namna ambayo wewe huijui. Ameona wewe umemtumia message mwandishi wa Top TV kwamba na huyu naye ametapeliwa Arusha. Ndio maana yake.
Yes.
Kwa mtandao mkubwa kiasi hicho.
Kwamba anaweza akaingia hata kwenye simu ya mtu.
Hata kwenye simu ya mtu akaangalia mawasiliano ya mtu.
Akajua kinachoendelea.
Okay.
Hiyo ni kesi mbaya sana. Ukienda TCRA, mtu anayeingilia mawasiliano yako
Wanafanya nini na Kiswahili?
Wanaodukua.
Wanaodukua.
Kwa hapo amedukua. Ila mimi ni kuulize tu kitu kimoja. Campaign manager. Sababu hii issue yako ina maswali mengi. Kwanza umesema yeye alikwambia kwamba Mungu amemwambia aende akawe mshindi, akawe mbunge wa Kilombero. Na sasa hivi si mbunge wa Kilombero. Najiuliza mimi sasa, hiyo sio swali la huyu. Mimi nasumbuka sana moyoni, ni Mungu alidanganya, alimdanganya ama ilikuwaje sielewi. Sasa Mungu anapokuambia kisitokee, lazima kuwe na mashaka. Alafu kitu cha pili, Mungu anakutuma nimuulize huyu kwanza. Endapo sasa angefanikiwa akawa mbunge na akakuchukua uwe meneja wake, meneja wa mbunge.
Awacha kuwa mbunge, kuwa mgombea.
Kuwa mgombea tu, akakuchukua kuwa meneja wake, alafu baadaye ikapatikana hasara hii, bado ungelalamika?
Ikapatikana hasara, ningelalamika bado.
Wewe ulikuwa unatarajia nini baada ya yeye kushinda?
Kwanza sikuwa na malengo kwamba kushinda kule sijui kufanya kitu gani. Ilikuwa tu mimi nishughulike na hiki anachonieleza kwamba Mungu amemwambia mimi naweza kukifanya. Na yeye mwenyewe ananiamini kama naweza kukifanya. Kwa maana gani? Gari iko kazini, inalipwa 100,000 kila siku. Kampeni ni miezi hii miwili. Baada hapo gari inaondoka, inaendelea kufanya shughuli zake.
100,000 kwa siku, kwa siku 10 milioni.
Kwa siku 10
Kwa mwezi mmoja milioni 3.
Kwa hiyo alikuwa na uhakika wa milioni 6.
Alikuwa na milioni 6.
Hapo mafuta nani alikuwa anaweka?
Ni yeye mwenyewe dereva.
Kula laki.
Ilikuwa mimi nile laki
Na ameweka mafuta mara ngapi yeye kama yeye?
Yaani nimetoka Mbeya, nimekuja hapa mafuta ni ya kwangu. Kurudi ndo kama nilivyoelezea.
Kwamba
Ulienda Kilombero, ulienda na gari?
Sikwenda Kilombero, Morogoro pale.
Nani Morogoro?
Eh.
Ulienda na gari yako?
Mimi nimepanda basi.
Gari ilitoka Mbeya.
Nimepanda basi, nimekuja Morogoro. Kwa sasa katika kuelezana kule masuala ya kazi sasa na masuala ya namna ambavyo naweza nikalipwa, ndo kuruhusu gari Itoke Mbeya ije Morogoro.
itoke Mbeya. Hasa nauliza Morogoro ilikaa siku ngapi gari?
Morogoro haikukaa gari. Ilifika pale akaiona.
Wow, okay, ilibidi kuiona tu ina
Ikoje, inafaa, iko sawa.
Akaona ni kisu.
Kwa moja kwa moja kuiruhusu sasa waje kufanya nini?
Branding.
Kuibrand. Ili baadaye masuala ya mikataba na nini yafuate.
Okay, meneja alikuwa analipwa 400,000, gari 100,000. I mean, dereva alikuwa analipwa 400,000, gari 100,000. Vipi campaign manager alikuwa analipwa shilingi ngapi?
Campaign manager ilikuwa bado. Kama nilivyosema kwamba nilikutana na kitu ambacho kwangu kilikuwa ni kama vile
mshangao. Tunaita promotion
kimshangao fulani. Kwa sikwenda kule kwamba mimi nitalipwaje. Yaani kwanza tu ile campaign manager. Kwa namna yoyote kitu ambacho ningelipwa ni tofauti ambacho nakitafuta.
Okay.
Kwa uwezo wangu. Naamini hicho kitu. Kwa sikuweza kuuliza mimi nitalipwaje, mimi nitakuwaje, mimi nitakuwaje, mimi nitakuwaje. Kwa namna yoyote akili yangu tu ilikuwa ni kwamba bila shaka hata kwenye mshahara kitakuwa ni mshangao pia.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba huyu mtazamaji anayetutazama na kutusikiliza, ukuenda kwenye kuripoti polisi kwa sababu ya hofu ambayo ulikuwa umejengewa.
Yes.
Uliona kwamba utatwanga maji kwenye kinu.
Napoteza.
Wewe ukuona mwendo wa serikali kwamba ni tofauti na hivi? Yaani wewe serikali hii ya awamu ya tano kwani huifahamu wewe?
Serikali ya Magufuli.
Niseme pia kwamba pamoja na hofu hiyo nilikuwa sina kitu kingine chochote kinachoweza kanafanya mimi nikajistiri hapa.
Ulikuwa
Yaani nimeishiwa kwanza kila kitu.
Hakuna pa kulala, hakuna chakula.
Hakuna pa kulala, Hakuna chakula. Nafanya kitu gani? Kwa akili tu ni kwamba nafanyaje nirudi nyumbani.
Okay. Mbeya ulirudi. Ukifika Mbeya una chakula, una pa kulala. Ukuona kuna sababu ya kuchukua hatua yoyote?
Sasa kwa Mbeya ingekuwa ngumu. Kesi unaripoti kwenye eneo lililotapeliwa.
Eneo lililotukia.
Sasa kule Mbeya ingekuwa ngumu sana. Sasa na yeye maeneo ambayo ametapeliwa ni Morogoro na Dar es Salaam.
Na Dar es Salaam.
Sasa Dar es Salaam alishindwa kwa sababu alitepeleleza akakuta mzazi wa nabii ni askari.
Na ni mzito.
Akapeleleza na mwingine ni yuko huko mkoa mwingine ni mzito, akaingiwa na hofu. Hapa sasa
Halo.
Issue nzito.
Pole, pole sana.
Pole sana bwana.
Pole sana.
Pole sana.
Okay, polisi ukuenda kwa sababu ulikuwa na hofu kwa yale uliokuwa umeambiwa, na ulivyoona saa ya neema ukasema inaweza ikakusaidia.
Yes.
Kitu pekee ambacho saa ya neema imeweza kufanya ni kuongea na wewe hapa, lakini pia na kuongea na Shillah aseme chochote kuhusu hicho ambacho umekisema, na Shillah amesema yeye huu ni utapeli tu, wewe nia yako ni kumchafua. Na sasa hivi wapo wengi wametazama hichi kipindi, wanatazama kitu hivi tunavyozungumza, viongozi wa serikali na watu wa tofauti tofauti. Unataka kusema nini sasa wasikie? Yaani una nini unataka kuwaambia? Kwa sababu hapa sio polisi.
Sawa, niseme hivi kwamba nianze na jamii.
Jamii.
Nianze na jamii. Hawa watu ni wengi sana.
Hawa watu gani?
Hawa mitume na manabii. Wapo kweli.
Wapo wa kweli.
Wapo wa kweli. Kweli kabisa ni watumishi wa Mungu. Lakini wako watumishi wa shetani wamevaa hilo vazi
la utumishi.
La utumishi.
Rais anasikia unachokisema.
Ni sahihi ninachosema.
Nitakiwakilisha kwa mlezi wa mitume na manabii.
Wako watumishi wa Mungu wa kweli, mitume na manabii. Lakini wako watumishi wa shetani wanaojiita ni watumishi wa Mungu. Mmoja wapo ni huyu ninayesema. Kwa niseme tu kwamba jamii iwe makini sana. Iwe makini sana na hawa watu.
Okay.
Yaani watu wawe makini sana na hawa watu. Naamini ni wengi wamelia. Ni wengi wameumizwa.
Wengine mpaka wanapata magonjwa, pressure na nini kwa ajili ya hawa watu, kwa sababu anacholenga na hakikisha lazima kimefanikiwa. Na wana akili kwa sababu wanajua kwamba hawa watu mwisho wake ni polisi, kwa lazima tu
Akudhibiti.
ajenge fence, ajiprotect yeye pale kwamba yuko salama popote utakapokwenda, yeye yuko salama. La pili, nije kwenye taasisi au serikali niseme kwamba ingeweka utaratibu wa kuwatambua hawa watu, Yaani kuwe na utaratibu tu fulani fulani hivi ambao uwepo, kwamba labda kuna utaratibu upo
Utaratibu upo.
Kwa mitume na manabii upo.
Upo.
Kwa sababu
Serikali kutambua, kwa sababu nabii huyu ili afanye kazi lazima nani yake hiyo kituo chake kitambulike. Ndio maana nasema utaratibu upo.
Utaratibu upo, ila sidhani kama unafuatwa.
Mpaka kusajiliwa. Sema labda unazungumzia kuangalia nyendo zao.
Ndicho ninachomaanisha.
Kuangalia nyendo zao.
Okay, hapo ni sawa.
Ndicho ninachomaanisha. Ndicho ninachomaanisha kwamba utaratibu, kwa mfano kama chama fulani hivi, yani kama ni watu fulani, ni kundi fulani.
Anaongelea kitu kinaitwa baraza.
Unakubaliana na mimi kwamba serikali inafanya kazi. Utakubaliana na mimi kwamba juzi juzi hapa tumeshuhudia huduma moja ikifungwa. Nafikiri akienda pale mkuu wa wilaya sijui nani, nafikiri ilikuwa Mwanza, sio unakumbuka?
Mwanza kule.
Hicho kitu kilifanyika. Maana yake ni kwamba wanafanyia kazi kabisa. Ila hakuna namna wanaweza kufanya kazi kama hawakupelekewa taarifa.
Yani nilikuwa namaanisha kwamba wanaweza kumtafuta mmoja mmoja. Njia rahisi labda ya kuweza kuwanasa vizuri. Wanaweza kumtafuta mmoja mmoja.
Moja moja muhanga, moja moja nabii.
Ionyeshe mmoja mmoja nabii. Ionekane tu kama wana shida vile. Yani ionekane tu kama ni mtu ana shida.
Yani watu waende kama maspy.
Watu waende ili kuwapata tu kirahisi. Ni hivyo tu kwamba bwana mimi nina tatizo, kuna hili na afu kinachotokea pale ndicho kitakachoonyesha huyu ni fake, huyu ni sahihi, huyu sawa, huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi, ili waingie kwenye mikono ya serikali vile ipasavyo.
Mimi nikirudi kwenye kwa upande wa huu bwana, kuhusu hela zako, umeamua kusamehe na hautazifuatilia tena, ama bado unaendelea kulilia namna gani utaipata haki yako?
Lakini nimesema hivi, kama kuna taasisi ama hili swala liko ndani ya uwezo wa serikali, yani mpaka nakuja hapa manake ni machozi ambayo hayafutiki. Yani machozi ambayo hayafutiki.
Na kipato chako ni hiyo gari tu, hauna source nyingine?
Hakuna shughuli nyingine yoyote.
Sasa hivi unafanya nini?
Hivi nimejisikiza tu mahali fulani hivi gereji pale.
Wewe ni fundi fundi pia.
Mimi ni fundi fundi pia. Kwa najaribu kupata kile ambacho kinaweza kikaisogeza familia mbele yangu.
Hichi kitu kinaumiza mchungaji. Yaani mtu ameenda kwa ajili ya kukutana na Mungu kwa matatizo yake ya kiroho, alafu yule aliyemwamini anamuingiza tena kwenye kupoteza hela hata akiba alionayo.
Sana. Ili amsaidie. Kabisa.
Hichi kitu kinaumiza sana. Mimi ningeishauri kwanza baraza la maaskofu CPCT, ningewashauri kwanza, mimi kama rais wa Umoja wa Mitume na Manabii, na alishauri baraza la maaskofu CPCT, badilisheni, fanyeni amendment ya katiba yenu kwanza, muwatambue mitume na manabii. Hii ndio silaha ya kwanza ya kudhibiti huu uhuni. Ina maana wakishaingia kule, tutakuwa tuna uwezo wa kuwadhibiti na kuwaongelea, kwa sababu saizi mitume ni kama machokoraa tu yani, umeelewa?
Kama wako yani
Wametawanyika huku, hawana uongozi, hawana nini, na ukijaribu hata kuweka umoja wende wataleta vita. Hawataki kitu ambacho kiko registered ambacho kitawadhibiti. Kwa baraza la maaskofu, lakini waombe pia wazee wetu akina Apostle Dunstan na ule Maboya, akina Mzee Gamanywa, akina Lusekelo, wale wazee wetu ambao tayari kidogo, kina Mzee Kakobe ambao wanaweza wakasimama wakazungumza na kusikika, wajaribu kuona jinsi gani wanaweza wakakaa pamoja na kuondoa tofauti zao. Mkishaondoa tofauti zenu, mwangalie jinsi gani mnasaidia vitu kama hivi. Sasa hapa ndugu yetu amekutana na mkasa wa kupoteza milioni zaidi ya 5.5 inakaribia milioni 6 kwa sababu ya kumwamini mtu kama mtumishi.
Na ameshindwa kushughulikia swala hilo kwa sababu ameogopa nyadhifa za wazazi wa huyo mtu aliyemtendea jambo la aina hiyo. Kwa mimi ningeomba tuangalie hii vitu visifike huku kwenye kuongea kwenye media, kwenye wahanga kulalamika, basi tuwe na kautaratibu ka kuwadhibiti hawa watu ndani kwa ndani ili wasiendeleze uhalifu wa kiimani. Kwa mimi nikupe pole sana, nimesikia maelezo yako yamenigusa, lakini naamini serikali pia imesikia, inatutazama. Naamini kipindi hichi kitafikia hadi wakuu wa polisi. Kuna namba zimepita hapo, mkimhitaji huyu kijana kumsaidia kisheria, mnaweza mkawasiliana na studio hapa, tukawaelekeza namna gani mumpate asaidiwe bila kesi yake kuingiliwa na mkubwa yoyote. Kama kuna ukweli basi aliyemtapeli aidha arudishe pesa zake, lakini kama kuna uongo, kuna sheria pia kushughulikia watu waongo, kwa sababu kwenye nakala zile za kuandika maelezo ya polisi imesema kwamba ikigundulika umesema uongo utashtakiwa kwa kuleta taarifa za uongo polisi. Umeelewa kitu kama hicho? Ina maana kama ukisaidiwa na wewe lakini umedanganya, kudanganya pia ni kosa kisheria na ina adhabu yake. Kwa hiyo sisi tunachokufanya ama Top TV ama mtumishi wa Mungu Pastor Caesar, msaada ambao anakupatia ni kukuwakilisha mbele ya jamii na kukuwakilisha mbele ya viongozi hasa wa serikali ya awamu ya 5 ambayo inapenda haki, ambayo ni serikali ya wanyonge, serikali makini ikusaidie.
Serikali makini, Weka hivyo, weka hivyo.
Yaani hakuna haja ya kusema oh bwana mimi huyu ni mtoto wa mkubwa, ni mtoto wa waziri, hiyo haipo. Watanzania wote ni sawa. Kwa tunaomba serikali iingilie kati, imsaidie huyu kijana na iwasaidie wahanga wengine ili waweze kurejeshewa.
Wako wengi, wako wengi sana.
Wako wengi, wasaidie wahanga wengine ambao wameumizwa, wamechukuliwa mali zao. Hicho ndio kitu ambacho naweza nikakishauri kwa haraka haraka, kwa sababu tutaendelea kuongea, tutaongea, mwisho wa siku itaonekana kama tunachafua huduma za watu ama tuna vita na watu. Kumbe kuna vitu kama hivi vinatuumiza. Ziko taarifa nyingi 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 nyingi. Kuna taarifa nyingi za wanaojidai usalama wa taifa. Juzi nimekutana na vijana wametapeliwa shilingi 200,000 kwamba wanaingizwa usalama wa taifa, wakapewa kwenye organization moja ambayo hata si usalama wa taifa. Sasa baada ya kukuta sio usalama, wanalalamika. Wapo ambao wameuza nyumba, wamepeleka hela zao kwa manabii. Kuna wengine wamepigwa fimbo, huduma unapigwa fimbo.
Wow.
Hey, Mungu atusaidie.
Sawa, na nakushukuru nani Ezekiel kwa ajili ya kufika kwenye kipindi cha Neema. Kwanza kuamini tu kwamba platform hii inaweza kuwa na sauti ikasikika. Hiyo tunakushukuru. Lakini na mtume na nabii Rais Mheshimiwa Rais Bashando, nakushukuru kwa kufika kwenye kipindi hichi cha Saa ya Neema. Mungu ni mwema sana. Naamini kabisa jambo litatokea. Jambo litatokea ikiwa maneno umezungumza ni ya kweli. Tumemsikia Danieli, lakini amezungumza Nabii Shillah amezungumza hapo, umemsikia kwa nani kwamba hiyo ni hali ya kumchafua. Amekana hapa na anasema inawezekana umempa sadaka. Hivyo vitu vyote vitakuwa huko ikitokea vinasikizwa kwa namna moja au nyingine. Nikushukuru wewe ambaye umetusikiliza kwenye kipindi hichi tangu mwanzo mpaka mwisho. Kuna uwezekano, hiyo nimeiwekea tu, kuna uwezekano mkubwa kwa sana wiki ijayo Jumapili, kuna uwezekano, lakini tutaiona kama itakaa hivyo, kukawa na mwendelezo wa programu hii, kwa sababu ninachokiona ni kwamba huyu bwana amesema kuna wengine wako sijui Arusha, kuna wengine sijui wako wapi, na uliniambia hapa kuna mtu amekutumia message hapo sasa hivi kwamba niko Arusha na nini na nini na nini, labda
Niko Arusha na shida na yeye amepigwa.
na yeye amepigwa. Kwa hiyo
Lakini pia mimi ningeshauri, ningetamani sana Shillah naye angekuwepo hapa live, apate nafasi ya kujitetea mbele ya wahanga. Unajua, ukiangalia mtu psychologically usoni, unajua huyu anachafuliwa au anakwepa msala. Kwa tufanye juhudi tumtafute Shillah, akikubali kuja kwenye kipindi na wahanga wakiwepo, tuzungumze wote kwa pamoja.
Tuje tuzungumze.
Sisi ni Wakristo na tunafanya mambo haya wazi hadharani, itajulikana mbivu na mbichi.
Na mbichi.
Kama akikubali tutamshukuru Mungu, lakini akikataa Tutakuwa tunajua ni kwa nini labda yuko busy au kuna vitu anaviogopa. Kwa ningeomba hilo pia.
Hilo nalo linakubalika tu. Basi nimwambie huyu mtazamaji kwamba upo uwezekano wiki ijayo tukipata neema, nabii wa Bwana akikubali, tutakuwa naye hapa, tutazungumza kuhusu hili vipi hili umelizungumza kwenye ile clip, lakini umezungumza kwa ufupi sana, lakini msisitizo wako ulikuwa kwamba wanakuchafua, wanakuchafua, wanakuchafua. Tunaweza tukaja tukazungumza tukua pamoja, tukaona ni namna gani wanakuchafua, maana wakati mwingine naye ibilisi naye anatumia namna nyingi. Anatumia namna nyingi ili kuwachafua watumishi wa Mungu, especially wale ambao wanafanya mambo makubwa sana. Na mimi najua nabii waga unafanya mambo makubwa bwana, mambo makubwa. Unafanya mambo makubwa.
Anatoa hadi password yule bwana.
Umemwona eh? Yeah, anafanya mambo makubwa.
Password ya simu anatoa.
Namfahamu. Namfahamu, mimi namfahamu tangu anasoma shule, anamaliza shule, anaanza huduma, namfahamu. Anafanya mambo makubwa. Nimekuwa namsikiliza. Kwa hiyo tuungane wakati mwingine ambapo tutakuwa tena hewani tukizungumza haya ya saa ya neema na kweli. Naitwa Kristo Caesar, nilikuwa na mgeni Ezekiel kutoka Mbeya, lakini bila kusahau rais wa mitume na manabii akisimamia. Yaani hapa ndo tunavyoongea, mtume na manabii, mtume na nabii asemwi vibaya. Kila kitu kinazingatiwa, itifaki zote zimefanya nini? Zimezingatiwa. Tukutane wakati mwingine tutakapoendelea kuzungumza haya.